Oh yes, karibu sana kwenye Sports Code. Niko na George Ambangire, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanazungumza kimichezo zaidi, na kupitia kwenye Instagram yake ameweza kuandika jambo fulani hivi kuhusiana na FC Barcelona. Anasema La Masia imefanya yake tena. Pau Cubarsí kitasa, Lamine Yamal winga mchekecho. Hapa Barcelona watakuwa wameokoa mapauni ya mamilioni sokoni. Mmoja ana miaka 17 ambaye ni Cubarsí na mwingine ana miaka 16 ambaye ni Yamal. Siku zote bana, kama unajua haijalishi umri, mwache kijana acheze, hakuna haja ya kuogopa. Muhimu ni kumanage vizuri idadi ya mechi zake, maana kijana mdogo ukimtumia vibaya ni rahisi sana career yake kuwa fupi. Kocha mpya wa Barcelona msimu ujao atakuwa nani? Ni swali ambalo ametuuliza Ambangire. Atakuwa na uthubutu wa kuwatumia hawa vijana kama anavyofanya Xavi Hernandez? Akauliza pia tena. Nasema tusubiri na tuone, lakini kwa msitu huu acha waendelee kutuonyesha nini wanaweza kukifanya katika level ya juu. Anasema bakora 3-1 jana Barca walitoa dhidi ya Napoli na kufuzu robo fainali kwa jumla ya magoli 4-2. Haya ni maneno ambayo ameandika George Ambangire kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia ameandika mambo mengine sana. Ameandika akisema Jan Jean Oblak anasema jana tuliona shujaa kwenye mikwaju ya penalty na leo tumepata mwingine tena. European football, a very good game of football I say. Real Madrid, Manchester City, Barcelona, Arsenal, Bayern Munich, PSG, Atletico Madrid, Borussia Dortmund. Zile timu 8 za mwisho zimepatikana sana. Zimepatikana sasa, jichagueni wenyewe nataka nani na nani. Haya bana, sawa. Hizi ni kodi tu za kimichezo. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Kanasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Asante, nilikuwa na George Ambangire. Bye bye.